Lazima uende na ushahidi wa kutosha. Na unaona Luka anaanza kufanya kutafuta utafiti ili aweze kumwandikia mkuu Theofilo apate kuamini na kuelewa, aelewe na aamini kila ambacho kinahubiriwa. So unafaa uelewe, ukianza kufundisha Agano la Kale kwa namna inavyostahili, my friend, utaona, na tutafanyanga hivyo hapa kanisani. Kuna wakati tutakuwa tunakaa tu kwenye Agano la Kale. For example, nikitaka kufundisha kuhusu neema ya Mungu, nitakufundisha neema ya Mungu mpaka uione vizuri bila Agano Jipya. Mpaka uniambie mchungaji, sasa hata hakuna haja tuingie huku kwa Agano Jipya, wacha tu tukae pale pale. Na kile nilikuja kufurahia wakati Agano la Kale linafasiriwa vizuri, yaani unasikianga amani ya kutosha, kwa sababu huko ndio kuna balaa. Watu wanafikiria neema imekuja na Yesu. Huko nyuma nyuma alikuwa fyeka fyeka haribu. Sasa Yesu ndiye amekuja na neema ya kuhurumia watu. Neema inatoka mwanzo. Na ukianza kuelezewa neema kutoka mwanzo unashangaa kumbe. Na maneno mengi ambayo imetumiwa kwa neema unaweza kuta haiko direct kwamba neema. Wametumia maneno mengine, lakini anaongelea neema ya Bwana. Glory to God. Endelea, malizia kusoma hapo.
Mstari 23. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu.
So ona, naye alikuwa akisunguka katika Galilaya yote. So tunapokuwa tunasunguka, kuna kitu kinaitwa akifundisha katika masinagogi yao. So alikuwa akifundisha. So kutoka kwetu ni kwa ajili ya kwenda kulifundisha neno la Mungu kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kuwahubiri watu wengine. Alafu anasema kufundisha na kuhubiri habari njema. So zinaitwa habari njema za ufalme. Habari njema za ufalme. So tunapokuwa tunaenda kufundisha au kuhubiri na kufundisha, tunafanya kazi, utafanya pamoja na kazi ya kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Kuna wengine hawezi akakusikiliza wakati ana maumivu katika mwili. Tuko pamoja? So badala tu ya kung'ang'ana, unajua lazima muamini Yesu, unajua mchape kwanza uponyaji ndiye akusikilize akiwa na utulivu. Tuko pamoja? So ukienda kufanya uinjilisti useme unajua tumeambiwa tu ni kuhubiri, kuponya ni baadaye, kutajileta, ni matokeo ya kuhubiri. Ama unaambia mtu wewe amini tu, ukishaamini utapona. Kwani kuhubiri ndio kuombea mtu uponyaji? Hapa anasema alifundisha nini, alafu pia kuna nini sehemu ya kulikuwa na sehemu ya kuponya wagonjwa na madhaifu. Haleluya. So usipaki tu kwamba ujue tumeambiwa tukihubiri ishara hizi zote na miujiza zitawafuata. Unahubiri, wakati mwingine mtu ako kwenye maumivu, hawezi akakusikiliza, anatamani akusikiliza lakini maumivu inazidi. Kwanza unamwombea uponyaji kwanza, anapokea utulivu, alafu naanza kumfundisha neno la Bwana. Glory to God. Hallelujah. Na mwingine unaweza ukamaliza kuhubiri, baada ya kumaliza kuhubiri katika conversation akakwambia kwamba niko na udhaifu fulani, nina ugonjwa fulani katika mwili, nina ugonjwa fulani, na meza madawa, natumia madawa, alafu unamwambia oh my God, Bwana amenileta na sababu. So baada ya kumhubiri Injili, unamwombea pia na uponyaji wa mwili. Glory to God. Anapokea uponyaji. Ametumia madawa miaka mingi, anakaa sasa amepona. Unakutana na kiwete, simama kwa jina la Yesu. Unamhubiria, unamfundisha, anakufuata kanisani akimtukuza Bwana. Glory to God. Ama ukiona kiwete utakula kona.
Ni watu gani ambao Yesu alikuwa akiwafundisha? Ni watu gani ambao Yesu alikuwa akiwafundisha? Nani anaweza jibu hilo? Ni watu gani ambao Yesu alikuwa akiwafundisha? Sema watu wasioamini. Ni watu wasioamini. Tunapokuwa tunaenda kufundisha ama kufanya uinjilisti, tunalenga watu wasioamini. Hiyo ndio msukumo kubwa. Yaani lengo letu kuu si kwenda kutafuta watu ambao wameamini hadi sasa tunaanza kuwaelezea nuru ya kweli. Hatuendi kutoa watu makanisani mwao. Haleluya. Ndio sababu ni ombi letu tunapokuwa tunaenda, siku moja tutajifundisha ni kwa nini kufanya maombi kabla kwenda uinjilisti. Tutajifunza wakati mwingine ni kwa nini tuombee wenye dhambi. Ndio sababu tukienda upate walengwa, si ndio? Upate wale, usipate craps. Wamekaa huko, wamekaa hivi, wamekula tini, wanakupotezea muda. Maji umekutana na mafarisayo mawili. Unajua masaa mawili tunakupatia lisani moja kwa farisayo moja, lisani lingine kwa farisayo mwingine, mwisho wa siku. Yesu kupoteza muda. Maana si unajua kuna mafarisayo wako. Ndio sababu tunaomba kabla kwenda ili kwamba wale Mungu amekusudia awaweke tayari. Haleluya. Itakuwaje furaha wakati unaenda unakutana na ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu. Alafu mnakongana, anasema na nilihisi tu kwamba watumishi wa Mungu wanaweza wakatembea hapa. Nasema kweli hii ni confirmation. Lakini umekutana na Farisayo, anakuambia mimi nimeokoka naendanga kanisani. Alafu ukimkusia kidogo kitu moja, nini maana wokovu? Wokovu ni kwenda kanisani. Na lingine kuacha dhambi. So wewe umeacha. Ndio sababu tunaomba Mungu atusaidie. So wewe unaenda mbinguni, Mungu ndiye anajua. Unajua tunaokolewa kwa neema. Tunaokolewa kwa neema, lakini tunafaa tutubu dhambi. Sasa kunakuwa na michatala za misukumo. Unaleta hii amekupangua. Unaleta hii amekanusha. Muda umeisha. Tulete ripoti. So ni vizuri pia mkikuja mnasema tulikutana na Farisayo mmoja. So kuna mnaweza kumbuka maji, kuna wakati kuna wale tulitembea na wao. Wakati wangapi tulitembea na wakati mwingine sitamili. Hata wewe mnakumbuka tulikutana na Farisayo mmoja amekaa mahali. Ama hamkujua? Maana hata mwisho wa siku tulijua kwamba huyu hawezi kutufua, ni Farisayo anaendanga jaji. Lakini ukikutana kuna mtu anaenda kanisani ajui anaenda nini. Moyo wake uko tayari kufundishika na kujua. Yuko hapo ajui kama ameokoka wala ameokoka yeye ajui. Yeye yuko tu, mimi naendanga church. Wakati unamfikia anakuambia mimi huenda tu kanisa, lakini watu wa Mungu sijui hata wokovu ni nini. Maanake anahitaji msaada. Huyo ni mgonjwa anahitaji tabibu. Glory to God. Lakini Farisayo kukwambia kwenda kanisa kwani lazima? Kanisa si ni moyo wako? Ndio sababu uendangi kanisa. Kanisa si kwenda si kwa lazima, unaweza enda unavyojisikia. Alafu unajua watu wa Mungu, acha niwaambie, hata mimi nimesoma hii Biblia. Hata mimi nimesoma hii, msikuje tu hivi hivi, nimesoma hii Biblia. Mtasumbuana na kupoteza muda. Haleluya. So unaendea, unatamani kabisa unapokuwa unaenda ukutane na watu ambao hawajaamini Injili ili walete kwa Kristo. Glory to God. Alafu pia akumbuka kwamba Yesu aliwaendea watu ambao hawajaamini. Watu ambao kuna uwezekano walikuwa wanamsikia tu lakini hawamuelewi. Anaenda anawafafanulia neno la Bwana. Alafu kitu kingine, alitumia masaa mengi ili wapate kuamini.
Kuna wale watu 5,000 wale Yesu alitumia, ilikuwa siku ngapi? Siku 3. Watu wa wenyewe. Mwisho wa siku Yesu akasema tukiwaacha waenda wakiwa hivi watakufia njiani. Jameni, mko na nini? Yaani Yesu na ana hela tu hivyo. Wewe umekalisha watu mkutano siku 3 alafu una cha kuwapea. Alafu tena unaambia wanafunzi, "Ye jameni, tukiacha watakufia njiani hawatafika. Unajua utaleta shida. Mmejipangaje hapa?" Alafu wanafunzi samaki ngapi sina mikate ngapi? So Yesu akapima akasema hapa
Mjiza. Kwanza ilikuwa ya mtoto, hata iko ya wanafunzi.
Hata ilikuwa ya wanafunzi. Na yenyewe huwa ina happen kwa sababu kanisani wakati mwingine mtu anaweza kuja mkeni anahitaji, lakini tunajikuta sisi zote hatuna kakitu. Si ni kweli? Hatuna kakitu. So yani Yesu naye alikuwa mwerevu, mchanja kivyake. Anajuanga tu penye kinaenda kuumania, anachapa muujiza. Leteni tu hiyo, leteni hiyo. Tutai multiply. Na imagine akafanya miujiza, muujiza ukafanyika, watu wakakula wakashiba, chakula kingine ikabaki. So pia hii inatufundisha kwamba tunapokuwa tunaenda kufanya uinjilisti, tujue kwamba tunaweza tukafanya mambo supernaturally pia. Hallelujah. Glory to God. Unaweza endea nyumba moja ukakuta kwamba ni nyumba ambayo inataka kufungiwa nyumba. Huyu mtu amekubali kukusikiliza, lakini anakuambia watu wa Mungu, ama hata kama hajakwambia unahisi kabisa kwamba hiyo nyumba kuna shida fulani. Na obvious wakati mwingine tukienda kufanya uinjilisti mfuko inakuwa haina kakitu. Oh, unafunuliwa kilicho kwenye nyumba, unajiuliza sasa tutafanyaje hapa? Mpaka unaogopa kumwacha mikono tupu. So unaweza safiri. Naendelea kumuongelesha na mimi nafanya muujiza kwa simu yangu ili itingike. Kidogo kidogo naona message. Yaani jamaa tu amekukumbuka tu akakutumia ngiri 5. Unajua sasa huyu mama, huyu mzee hapa anafanya nini? Ana chakula. Hallelujah. Sasa tunapokuwa tunaenda kufanya uinjilisti, don't limit, usichilimit ama usilimit nguvu za Mungu. Kuna sehemu zingine itakulazimu ama utahitaji ufanye vitu zaidi. Ufanye vitu zaidi. Mwingine unakuta anaenda kufungiwa nyumba, wewe una hela mwenyewe, lakini unafanya vitu supernaturally. Ha? Na kabla hujatoka hapo anapata nini? Hizo hela za kulipa nyumba. Nasema glory to God. So ndio unaona Yesu alitembea full. Kaona mama Msamaria akajua hapa huyu mama si mchache. Huyu anaelewa watu uliopo. Kama anaweza niuliza nitakupeaje maji? Huyu si wale unakuta alafu unawapambanya pambanya huku hawajui kila wana kina, no, huyu anajua kila kitu. Mpaka anajua kwenye ibada zinafanyikia. Yesu akasema hapa sitoboi hapa. Hapa lazima niende zaidi. Na Yesu akaenda zaidi, ndio mama akajishusha chini sasa. Unajua kuna watu wengine by the way kuwashika si rahisi. Mpaka uhame zaidi ndio huyu mtu ashuke sasa akupe sikio. Usifikie huyu mama kumpa Yesu sikio ilikuwa hivi hivi. Mama anajua watu wa miaka. Anajua Wayahudi na kina nani. Nao na kina nani. Lakini maneno ya Yesu tu kwake. Ilikuwa neno la hekima ama la maarifa? Neno la maarifa, eh? Ya neno la maarifa. Neno la maarifa lilimshusha mama kiburi. Lilimshusha mama kujua kumbe sijui. Maana kuongea kwake alikuwa anaongea kama anajua. Mama akajua kumbe sijui. Nimekutana na mchuaji sasa. Kampa sikio. Na mama akafanyika mtumishi. So mama wanaweza wakahubiri. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. So nataka tumalizie pale.
So mwenye ananiandikia niandikie vizuri, kwa sababu tukikuja wakati mwingine nitauliza. Weka kenye kitatambulisha, tutapotea. Tumeachia kwamba ni watu gani ambao Yesu alikuwa akifundisha, ni watu wasioamini. So alitumia masaa mengi ili wapate kuamini. Tukiachia pale itakuwa ni vizuri. Si ndio Mokani? Tukiachia pale wakati nitauliza, nafikiria itatusaidia. Itatusaidia. So kazi ya kufanya uinjilisti si kazi ambayo unaamuka tu. Hebu nikuulize Matthew, injili ni vita. Kuna mfalme ambaye anaamuka tu hivi alafu anaenda vitani? Lazima amepanga vizuri, si ndio? Wewe utachukua bunduki mbili. Wewe make sure umetupepea marisasi ya kutosha. Wewe utakaa kwenye safu ya ulinzi. Wewe uta make sure unatembea kule kule, hao wakiatakiwa wewe wasikuone, unawamaliza. So kwenda kufanya uinjilisti au kwenda kufanya huduma yote ya nje si swala tu unalala umeshiba alafu unaamuka unasema naenda kuhubiri. Hiyo ndio inafanya mtu anajeruhiwa, anakata tamaa na hawezi endelea tena. Ndio sababu kanisa la mitume mara zote wanaenda kufanya kazi ya Mungu, wanatembea huko na huko, wamejaa roho, alafu wanashikwa, wanapigwa viboko, wanaambiwa msinene tena kwa hilo jina. Wanarudi tena, wanakusanyika pamoja, wanaanza kuomba na kujaa roho. Wakishajaa roho, waanza tunarudi tena. Hilo walikataa, tutaenda. Wanaambiwa msifanye hivi, tutawaheshimu, tumheshimu Mungu ama watu. Yaani walikuwa na ule ujasiri wa ku confront, ujasiri wa kukabili wafalme wakati wao. Hallelujah. Glory to God. Na ndio ujasiri ambao unahitajika kwenye kanisa leo. Glory to God. Ni ujasiri ambao nauona kwa watumishi kadhaa. Mmoja mbali hayuko, alifunga huduma. By the way, unaweza jifunza ule ujasiri kwake, si ndio? Ni ujasiri mzuri. Na licha kuwa kuna machokosi, unajua wakati mwingine nawe pia usichokose. Unajua kuna unafaa, by the way, kunafaa kuhubiri tu injili, si machokosi. Unajua hata Yohana Mbatizaji aliingia kwenye hakuwa aingie. Sasa yeye anaingilia mfalme. Kusema tu kweli. Mfalme wa nchi mheshimu. Unajua ukienda confront mfalme wa nchi kwa mambo yanayofanya, mambo yake tu, obviously itakuletea shida. Usiende kwa kisicho kuhusu.
Wakati tu mtu anaruhusiwa kuongea ni wakati wao wamekuchokoza.
Ya, wakati wao wamekuchokoza ndio unaweza ukaongea.
Kama vile Yesu alichokozwa wakati fulani, sijui ni Farao ama ni nani. Akasema mwambieni huyo mbweha.
Alikuwa Herode. Si unaona? Anamkabili kwa sababu amemchokoza. So, by the way, tunaweza tukajifunza ujasiri wa huyo mchungaji. Na mwingine ni wa Tanzania anaitwa Gwajima. Tena ni ana ujasiri ule ule. Jamaa ana ujasiri si mchache. Wewe si muendee mkono mmoja. Ujasiri mwingine ni wa Apostle Ng'ang'a. Kenya, kumbe Kenya tuko sawa. Tuombe sana mtu kama Ng'ang'a aishi miaka mingi. Huwezi ukajua umuhimu wake andili ametoka. Unajua ana protect kanisa sehemu kubwa. Na wengine ambao wako muhimu. Akikohoa hawezi vuka mipaka. Anaitwa komanda. Kwa hiyo wakati mwingine tunafaa tujivunie cha kwetu, si ndio? Wakati mwingine tunasimama tunajivunia cha kwetu, tuna komanda wetu. Kwa hiyo mimi umheshimu, akiongea serikali inatii. Umeshaona, unaona wamuingiliangi hivi hivi unless watumie njia za mbali kabisa. Lakini ni wa kwetu. Haleluya. Tunamwombea miaka mingi na wengine walio na wasaliwe wengi walio na ujasiri kama ule.
By the way, watu kama wakikosa kuwepo, sheria zitatungwa.
Na kuna Bishop Lai pia wa Mombasa. Nimesikia mambo kadhaa huko Mombasa, hawafanyangi mchezo pia yeye.
Hawezi wakamchezea.
Huwa anasimama, huwa hanyamazi.
Yeah.
Kitu ikiharibika, huwa anasimama anaongelea.
Inatakananga hivyo. Lakini bure, mnajua wafalme wengi ambao wanaongoza hizi nchi hawajaokoka. Sasa wakiwakuta mmetulia, hamna mtu anasei, watawatungia sheria za kuwakandamiza. Na ndio sababu kuna nchi zingine makanisa yamekandamizwa. Makanisa hayana sauti yeyote. Hayana sauti. So tunaomba na kupokea kwamba Bwana anatupa ujasiri wa kulihubiri neno lake. Tunapokea ujasiri, tunapokea ujasiri kupitia yeye. Haleluya. Glory to God. Hatukati tamaa, hatuchoki, tunaenda na kwenda. Glory to God. So mwaka huu Bwana analifanikisha kusudi lake kupitia sisi. Haleluya. Injili haikuanza na watu wengi. Inaanza na mtu mmoja. Huyo mtu mmoja anahubiri, anafundisha wengine. Inaenda hivyo hivyo. So kundi lililoko hapa, Bwana atatufanikisha kueneza mpango wake. Watu wengi watakuja kupitia sisi. Na mwaka huu tutaona mavuno kuliko kawaida. Shamba limeiva, liko tayari kufunwa. Watendakazi Bwana anawaleta kwa fujo. Haleluya. Watendakazi wanapatikana katikati yetu. Bila kukata tamaa wala bila kuchoka, tutaenda na kuenda. Haleluya. Tutalitimiza kusudi la Bwana bila kuchoka. Tutatimiza mpango wa Bwana hapa duniani bila kukata tamaa. Haleluya. Hatutaangalia mazingira, hatutaangalia hali zilivyo, hatutaangalia namna mambo yanaenda. Tutaangalia mpango wa Bwana. Tutamwangalia Kristo aliyeinuliwa juu. Haleluya. Maandiko yanasema msiangalie yaliyo ya chini, angalieni, tazameni yaliyo juu, aliko Kristo, aliko keti Bwana. Haleluya. Hapo ndipo tumejikita katika jina la Yesu. Bwana anatujaza roho wake, anatupa nguvu zake ndani yetu. Haleluya. Tunatembea kwenye kujaa roho siku zote. Glory to God. Katikati yetu hakuna mdhaifu. Sisi wote tumetiwa nguvu na Bwana. Haleluya. Glory to God. Hatapatikana mtu ambaye atashika chembe na angalie nyuma. Wote tunatazama mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Wote tunalima. Wote tunafanya nini? Tunalima na kutunza. Glory to God. Mpango wa Bwana katika Edeni unatimizwa kupitia maisha yetu. Unatimizwa kupitia vinywa vyetu. Haleluya. Glory to God. Madhaifu inakaa mbali na sisi. Magonjwa inakaa mbali na sisi. Haleluya. Tunapoondoka tunaondoka kweli kweli bila kuangalia nyuma. Tunaenda na kwenda na tunawafikia hata wasiofikika. Haleluya. Haleluya. Na Bwana anatuongoza katika njia zetu tunazoziendea zote. Miba, nyoka, mitego yote ambayo inakuwa imetekwa juu watu wa Mungu haitatushika sisi. Hakuna hata mmoja atatoka kwenda nje na arudi amejeruhiwa, kwa sababu tumejivika ngao ya ulinzi. Haleluya. Bwana ametuzingira kila sehemu zote, ndiye anayeongoza hatua zetu. Haleluya. Glory to God. Hatutatishika, hatutadhuru, maneno ya watu haitatudhuru, kwa sababu mioyo yetu imezingirwa na neno la Bwana. Haleluya. Glory to God. Neema ya Bwana inafanya kazi pamoja nasi. Tunaona utukufu wake. Tunaona watu kama mchanga wakiwa wanachaa. Haleluya. Glory to God. Glory to Jesus. Bwana yuko pamoja nasi kulitimiza kusudi lake na mpango wake wa kutoka mwanzo. Haleluya. Na uzuri ni kwamba tunaujua mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. Haya maono hayatakufia njiani. Haya maono hayatakufa mpaka tutimize na kufikisha kusudi la Bwana. Mbeba maono hafi. Haleluya. Glory to God. Hafi mtu hapa mpaka mpango wa Mungu umetimizwa. Glory to God. Tutatimiza kusudi lake. Moto wa injili utawaka ndani yetu. Moto wa kutaka kwenda, shauku ya kutaka kwenda itazidi kuwaka, itazidi kuongezeka kuliko kawaida mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hata wale ambao wanakuwa wadhaifu wa kutoenda, wale wanakuwa na uoga na hofu za kutoenda, mwaka huu watanyanyuliwa. Mwaka huu watayeyushwa mioyo yao. Mwaka huu kutaibuka shauku isiyokuwa kawaida ya kutaka kwenda, na tutaenda pamoja. Haleluya.
Glory to God. Tuna sauti ya Bwana tu kwamba yuko pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari, kwamba hatatuacha wala hatatupungukia. Oh my God, hatutaangalia vile kunavyoenda, bali tutaenda bila kukata tamaa. Tutamtazama yeye aliyetuita, tutatazama mwito wake, tutamwangalia. Wale ambao wanasimama kwenye section hiyo ya uinjilisti, oh my God, tunawaombea nguvu za Bwana, tunawaombea kwamba hawatakata tamaa, wataendelea kutupanga, wataendelea kuweka mikakati, wataendelea kuongoza hata maombi, wataendelea kusonga mbele na kusonga. Watakuwa kama ule mfereji unaotiririsha maji pasipo kuzuilika. Ni mfereji unaotoa maji, maji, maji safi, maji safi, maji safi. Taonekana wachache, lakini tunapoenda nguvu za Mungu zina multiply, zina multiply. Tunapotembea, oh my God, sauti zetu zitakuwa kama vishindo, zitakuwa kama vishindo vya wale wakoma wakati ambapo waliingia Samaria. Oh my God, watu waliokuweko wafalme wakakimbia, wakafikiria ni watu wengi. Tukienda, maneno na sauti zetu zitakuwa tamu kuliko kawaida. Kila mtu atataka kusikiliza, kila mtu atasema nataka kusikiliza tena hizo sauti, nataka nisikilize tena hizo sauti, sirudi tena. Maana Bwana ametupaka mafuta. Ni mafuta ya shangwe, ni mafuta yasiyozuilika, ni mafuta ya Roho yanamiminika juu yetu kwa ajili ya kufanya kazi yake. Ni mafuta isiyozuilika, ni mafuta isiyozuilika, ni mafuta isiyozuilika, ni mafuta itendayo kazi ndani ya maisha yetu. Kila ambacho tutahitaji kwa ajili ya kwenda, Bwana ata provide, Bwana ata provide, Bwana atatenda, Bwana atapeana. Tusikate tamaa, tusiangalie kwamba hatutaweza. Tutaweza katika huo udhaifu, maana Bwana anawaita hao wadhaifu, wale ambao wanaonekana wanyonge, hao ndio Bwana anawaita na kuwatumia. Hao ndio Bwana anawapa nguvu. Hao ndio Bwana, wale ambao wajui, wale ambao wanajui, hao ndio Bwana anawafanya wajue. Hao ndio Bwana anawafundisha. Hao ndio Bwana anawataka, kwa sababu watanyenyekea, kwa sababu watamtazama yeye. Hawatafanya kazi kwa uzoefu, hawatafanya kazi kwa sababu wanajua, watafanya kwa sababu hawajui. Wanatamani kujua na kuimarishwa na Bwana. Mkono wake unatuinua hata leo katika jina la Yesu. Thank you Jehovah Lord. Baba, ni asante. Huu mwaka tunazaa matunda. Huu mwaka tunatimiza kusudi la Mwanzo 1:26. Tunatimiza hilo kusudi. Tunatiisha kila viumbe, tunatiisha kila changamoto, tunatiisha kila mazingira, kwamba popote tunapoenda tunakubalika, tunapokelewa. Injili inapokelewa, injili inakubalika, injili inaenea, injili inaenea, injili inaenea, haisuiliki, haisuiliki, bali inaenea kote kote katika jina la Yesu. Oh my Father Lord, asante Bwana. Wakati Musa anaitwa aende Misri kuokoa wana wa Israeli, Musa aliona kwamba hawezi. Kafika mahali mpaka Mungu anamuuliza una nini mkononi? Musa akasema nina fimbo. Kabidi Mungu afanye muujiza kwa Musa. Ndio Musa akajua kwamba kumbe Mungu yuko pamoja naye. Kumbe Mungu yuko pamoja naye. Bwana ametukabidhi fimbo yake ya Injili. Ametukabidhi bakora lake la Injili. Hiyo ni fimbo ya kiroho ambaye tunaenda nayo. Tuna cha kusema na kuambia watu. Hatujapungukiwa maneno katika vinywa vyetu. Bwana ametupa maneno ya kutosha. Ndio sababu anatuelekeza kwa kujifunza. Ili katika kujifunza sasa tufanye kazi yake kwa jinsi inavyostahili. Hivyo hivyo ambavyo Musa aliona kwamba hatafaulu. Oh my God. Oh my Jesus. Bwana alionekana. Bwana alikuwa pamoja na Musa. Bwana alimuinulia Yoshua. Walienda na wakamkabidhi Farao. Mwisho wa siku Farao na jeshi lake lote aliachia wana wa Israeli. Leo hii Bwana anatenda. Tusione kwamba isiwezekani. Farao alikataa siku ya kwanza, alikataa mara ya pili, aliendelea kukataa na kufanya moyo wake kuwa mgumu. Licha watu watafanya mioyo kuwa migumu, hiyo isikukatisha tamaa. Hiyo isikufanye kwamba usiendelee. Hiyo isikukatisha tamaa. Rudi na kurudi tena. Rudi unachaa roho alafu unarudi. Neno unachaa roho alafu unarudi. Neno unachaa roho alafu unarudi. Mwisho wa siku kila kimekusudiwa, Kila ulitarajia utakiona, matunda utayaona, utavuna, maana mashamba yameiva, yako tayari kuvunwa, maana Bwana asema na yuko pamoja nasi. Thank you Jesus. Tunakutukuza Bwana. Asante, asante Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya uongozi wa mahali hapa. Asante kwa ajili ya kikundi hiki cha uinjilisti. Asante kwa watu wako walioko hapa leo. Wamejitoa, wamejikabidhi. Watu ambao wanakubali kufundishika ni watu walio tayari kwenda. Baba, neema yako iko juu yetu. Nguvu zako ziko juu yetu. Maarifa, hekima iko juu yetu. Iko juu yetu. Iko juu yetu. Tunapokea moyo mkuu. Tunapokea moyo mkuu. Tunapokea moyo mkuu, moyo wa kushinda, moyo wa kustahimili, moyo wa kusimama. Tunafanywa imara na Bwana. Tunaimarishwa na yeye katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Hatutapungukiwa. Mapato ya mwilini hayatatuzuia sisi kuenda, kwa sababu Bwana ana provide juu ya kila mmoja wetu, ana provide juu ya kanisa lake. Katika jina la Yesu Kristo tutaenda bila hofu, tutaenda, tutaenda, tutaenda bila kuangalia, tutaenda bila kuangalia ni nini tunacho. Tutaenda kwa sababu Bwana ametupa supernatural, ametupa kufanya zaidi, ametupa kufanya zaidi, ametupa mambo ya roho. Tunaenda tukiwa na utajiri wote wa Kristo ndani yetu. Tutafanya mambo kuliko kawaida kwa sababu Bwana ametupa na yuko pamoja nasi, na mambo yatadhihirika, wagonjwa watapona, tutawekea mikono, viwete watatembea, wafu watafufuliwa kwa sababu tumeenda. Watu wataokolewa, watatoka kwenye vifungo na minyororo ya ibilisi, maonesho ya shetani itatoka kwenye mikono kwenye maisha yao, makucha ya mapepo ibilisi itawaachilia watu katika jina la Yesu. Aliyowakusudia Bwana watanyakuliwa, watapokelewa, watachukuliwa kuja kwenye ufalme katika jina la Yesu. Tumeitwa ili tuwe baraka, tumeitwa ili tukawaite wengi kwenye ufalme wa Bwana katika jina la Yesu. Tutatangaza hizo habari za ufalme kwa sababu Bwana ameziweka kwenye vinywa vyetu, ameziweka kwenye mioyo yetu katika jina la Yesu. Huo moto wa injili unayeyuka ndani yetu, unayeyusha mioyo yetu katika jina la Yesu. Tutasalisha kiungo katika jina la Yesu, tutazaa kiungo katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Wakati wote tunatoka, mazingira itatii, itatii, itatii katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa ajili ya upendo wako katikati yetu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya maisha yetu yaliyo ya dhamana na kutukuza kwa ajili ya watu wako walio wa thamani mbele zako katika jina la Yesu Kristo, kwamba unawaimarisha, unawalinda katika maisha yao, unawatukuza kuliko kawaida. In the name of Jesus. Huu ni msingi usiovunjika ambapo Bwana wengi watakuja kupitia wao katika jina la Yesu Kristo. Maneno ya vinywa vyetu yanafanyika maneno matamu kuliko kawaida, kuliko asali, ambapo yatakuwa ni maneno ya kujenga, itakuwa ni maneno inayoleta tumaini katika maisha ya watu, itakuwa ni maneno inayoimarisha, itakuwa ni maneno yaliyobeba uponyaji na nguvu za Mungu. Tunapotamka maneno yetu sio makavu, ni maneno yaliyobeba nguvu, ni maneno yaliyobeba uponyaji, ni maneno ambayo si ya kawaida, ni maneno ambayo yamebeba Mungu ndani yake. Watu watamuona Mungu katika maisha yetu, watamuona Mungu katika huduma huu, katika jina la Yesu. Baba, ninakutukuza. Tusimame kwa miguu zetu. Baba, ni asante. Thank you Lord. Asante Bwana. Pokea sifa milele na kushukuru na kutukuza. Baba, udhaifu katika mili yetu unatoweka katika jina la Yesu. Tunapokea nguvu na afya katika mili yetu katika jina la Yesu Kristo. Kazi za mikono yetu zimebarikiwa. Lolote tunalolifanya linafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Naomba kwamba Bwana ulinzi wako kawe juu ya kila mmoja wetu pamoja na familia zetu. Huduma zote zilizoko hapa Bwana, naomba na kupokea kwamba zinalindwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante, maana siku zote uko pamoja nasi. Umetukuzwa, sisi tunachengwa. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, tuseme amen.
Amen.
Sema kwamba Mungu amekubariki sana.
Mungu amenibariki.
Mungu amekubariki sana. Leo Samuel ndiye ametuongoza maombi. Unaonaje Moka ninaye tuongoze Sunday inakuja?
Amen.
So Samueli ndio ametuongoza maombi asubuhi, ile ya asubuhi. So Sunday inakuja, utajua vile utajipanga kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 2:30. Moka ndio anatuongoza maombi kanisani. Haleluya. Atatujenga kabisa kwa neno la Bwana.
Glory to God.
Tutajengwa na tutaomba. Hiyo siku sichelewi hata kidogo. Nitafanya bidii ni kuwepo ili niongozwe katika maombi. Haleluya. So tuwe na amani ya Bwana. Wiki limebarikiwa lilo mbele yetu. Tunaona mambo makubwa, tunapokea habari njema, habari za ushindi, habari za mafanikio.